Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji wetu wa Bunduki TV, kama kawaida, bila shaka uko vizuri, uko njema. Na kwa wale ambao hawako njema kidogo, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika swala zima la afya zao. Kwenye Tours and Safari leo moja kwa moja tuko katika kijiji cha Ifisi mkoani Mbeya. Si mbali sana na Mbeya, lakini lengo na madhumuni hapa tumetembelea zoo. Zoo ni sehemu ambayo ni shamba la wanyama pori wanaofugwa. Kwa wewe ambaye unapenda kufahamu kuhusiana na wanyama, unapenda kufahamu kuhusiana na tabia za wanyama na mambo mengine tofauti tofauti, leo tunakuletea makala moja ndefu kabisa ambayo itawazungumzia wanyama wengi sana. Lakini mbali na wanyama, eneo hili pia kuna sehemu tofauti za watoto kucheza na kufurahi, lakini pia wako ndege, umeona bwana, na mambo mengine mengi sana. Jina langu naitwa Saidi Bunduki na hii ni Bunduki TV. Usisahau kusubscribe, like, unaweza ukacomment pia chini hapo, maana yake utuachie maoni yako na sisi tutapita nayo.
Nawakaribisha sana katika hifadhi ya Ifisi, hifadhi ambayo imekuwa maarufu hasa katika nyanda za juu kusini kwa kuhifadhi wanyamapori, lakini pia kuhifadhi tamaduni za makabila ya nyanda za juu kusini. Hifadhi yetu kama nilivyoeleza ni kwamba inahusika na wanyamapori, ni kwamba tuna wanyama wa aina mbalimbali ambao wanahifadhiwa ndani ya mabanda kama ambavyo inaonekana, na pia ndani ya hayo mabanda ni kwamba kuna huduma mbalimbali ambazo wanyama wanapewa ili kuwafanya waweze kuishi na wageni waweze kuja na kuwaona na kufurahia uumbaji wa Mungu. Kikubwa hapa tupo katika banda la tausi, kasuku. Huyu ni kasuku ambaye yeye anafahamika sana hasa ukimtazama kwa rangi yake ambazo zinafanana kabisa na rangi ya bendera ya taifa. Ana rangi nyeusi, ana rangi ya njano, ana rangi ya blue, lakini pia ana rangi ya kijani. Sambamba na hilo pia tuna wanyama kama vile tausi, tuna flamingo, tuna mwali mweupe, lakini pia kwa mamalia tuna wanyama kama fisi, tuna wanyama kama pundamilia, tuna wanyama kama nyumbu, pofu na wanyama wengine wa jamii ya swala.
Bana, kwa ufupi labda huyu kasuku tueleze namna ya aidha tabia zake, pengine utagaji wake na vitu tofauti tofauti vinavyomhusu.
Kuhusiana na huyu kasuku ni kwamba yeye ni hatofautiani sana na ndege wengine, kwa maana kwamba anataga, lakini pia anatamia kama ndege wengine wanavyofanya, na vile vile anatotoa. Lakini anapokuwa katika maeneo ambayo ya zoo, wakati mwingine inaweza ikawa changamoto, na ndio maana kama unaweza kuona yeye yupo peke yake. Kwa hiyo bado hatujapata vifaranga. Nafikiri mpaka ambavyo tutaongeza wengine ndio tunaweza kupata vifaranga.
Huyu tunayemuona hapa ni jike ama ni dume?
Huyu aliyepo hapa ni dume. Kwa hiyo tuna mpango pia wa kuleta jike ili waweze kuwa wawili. Nafikiri hapo wanaweza wakataga.
Na kawaida huwa wanakula nini labda?
Huyu yeye anakula jamii ya vyakula vya nafaka. Anaweza akala mahindi kama unavyoona, lakini pia anaweza akala matunda, kuna karoti hizo, kuna ndizi. Yeye ni vyakula tu vya jamii ya nafaka, majani. Ndio.
Kuna kitu kimoja watu wanaweza kujiuliza, anasema usiwe kama kasuku. Sijui huyu kasuku ana tabia gani ambazo zinaweza zikalingana na mwanadamu.
Ni kweli kuna hiyo misemo na wengi wanaitumia wakimaanisha kwamba ukiangalia tabia ya kasuku, yeye ni mpigaji sana wa kelele, kuzungumza zungumza sana, japo ni spishi nyingine. Kuna spishi tofauti, kuna kasuku anaweza akazungumza na kuna kasuku ambaye hawezi kuzungumza. Sasa ukiangalia huyu yeye ni mzuri sana katika kupiga kelele. Kwa hiyo sasa ndio maana watu wanatumia huo kama utani kwamba usiwe kama kasuku, kwamba usizungumze zungumze au usiwe mtu wa kelele kelele. Yeah.
Sawa basi, ngoja tuendelee kwenye aina nyingine ya wanyama na ndege tujionee.
La tausi, lakini tausi tulionao hapa ni dume. Tausi dume kidogo yeye anakuwa ni mrembo na ni mzuri kuliko jike. Kwa hiyo ni kwa vile tu hapa Jike hamuoni, lakini mngekuwa mnaweza kutofautisha kwamba dume anakuwa mrembo. Kwa hao wote wawili ni madume. Wanaishi hapa, wanashuka chini, wakati mwingine wanapanda juu. Sasa wanafahamika zaidi kwa uwezo wao wa kuchanua mabawa. Wanapochanua mabawa inakuwa ni mekanizmu au ni sehemu ya kuwafanya kumvutia yule jike. Kwa hiyo kwa kawaida dume ndio mwenye uwezo na uwezo mkubwa wa kuweza kutanua mabawa kwa sababu hiyo ambayo nimeieleza. Wanataga mayai, wanaweza wakataga mayai matano, wanaweza wakataga mpaka 10, alafu wanatamia kwa siku zisizozidi 25 mpaka 30, wakati mwingine ni almost mwezi mmoja.
Mayai yake yanalingana na yai la kuku au yenyewe ni makubwa kidogo au ni madogo kidogo?
Mayai yake kiuhalisia ni kwamba ni makubwa kidogo kwa yai la kuku. Yanakuwa ya tofauti, ni makubwa, yanaongezeka kidogo kwenye yai la kuku, hasa kuku wa kisasa. Inakuwa kama linafanana na ile, lakini la huyu sasa ni la peacock ni kubwa zaidi.
Yule tausi wa kike hawezi kuchanua mabawa ile na kutoa rangi zile.
Hapana, hata ukimwangalia tausi jike yeye hana huo umahiri. Hana huo umahiri wa kutanua mabawa. Yeye mara nyingi anasubiria dume, dume ndo anamuattract.
Unajua mtu ambaye hafahamu anaweza akajua ni kila tausi ana uwezo wa kufanya ile jambo. Maana nafikiri moja katika mambo yanayompa umaarufu tausi kuchanua mikia yake ile na kuonesha zile rangi ambazo zinapendeza. Kwa hiyo tunafahamu moja kwa moja kumbe mwenye uwezo wa kufanya hivyo ni dume peke yake, na ni kwa ajili ya kumvuta mwanamke yule.
Kabisa, kabisa.
Aha. Sasa hawa tausi labda wao chakula chao kikubwa hasa wanapendelea kula nini au wanakula nini?
Hawa wanakula sana sana majani, lakini kuna wakati pia wanaweza wakadonoa donoa wadudu. Lakini kikubwa sana wamebase kwenye plants. Kwa hiyo utawapa majani, tunawapa cabbage, tunawapa matunda matunda. Wanapendelea sana hivyo vyakula.
Na mbali na muonekano wao huwa wanatoa sauti, labda wanalia kama vile kuku, labda kama jogoo.
Wao wanalia zaidi ya kuku wa kawaida au zaidi ya jogoo niseme. Wanaweza wakatoa mlio ukafika parefu sana. Na wana ile sauti ya kukaza, kwa hiyo wanalia kwa nguvu sana. Na mara nyingi wanatoa huo mlio hasa wanapokuwa wakati mwingine kama wamepatwa na mshtuko wa kitu fulani. Labda kitu fulani kimepiga kelele, ndipo anaweza naye akashout kwa sauti kubwa inasikika umbali mrefu.
Kwa sasa hivi hapa majike hamna, na kuchanua kwa hawa madume ni kwa sababu ya majike, au inaweza ikatokea tu muda mwenyewe akajisikia akachanua ile watu wakaburudika, maana ni moja katika viburudisho kwa kumuona tausi.
Yes, kuna wakati anaweza akachanua for leisure. Kwa hiyo sio lazima awepo jike, lakini mara nyingi akiwepo jike wakichanua manake wanataka kumvutia. Ndio.
Basi ni vitu gani ambavyo labda si vizuri kufanyiwa au kuwafanyia hawa ndege tausi, labda kwa sisi ambao ni watembeleaji, kitu gani hutakiwi kuwafanyia wanyama wadudu nani ndege kama hawa?
Kikubwa tunachosisitiza hasa kwa watu wanaotutembelea ni kwamba ni wanyama wote, sio huyu tu, sio tu kwa tausi, ni kwamba haruhusiwi mtu labda kumlisha kitu chochote. Haruhusiwi kumlisha kitu chochote, haruhusiwi kumtishia kwa namna nyingine yoyote, kwa sababu kama unavyoona mpanda juu ya mti kutupisha kidogo. Kwa hiyo huwa wanao wanatake precaution, tahadhari kwamba lazima wapande juu ya mti, kuna wakati wanashuka.
Vizuri.
Sasa hapa tupo kwenye banda la fisi. Sasa hii ni jamii ya fisi, anaitwa fisi madoa. Fisi madoa wao wamefahamika zaidi kuliko aina zingine za fisi. Ana uwezo mkubwa sana na nguvu ya kushambulia, lakini mara nyingine pia anaweza kuwinda, na sifa yake kubwa ni kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana na nguvu kwenye taya.
Ala.
Taya yake na uwezo wa kupasua hata mfupa uwe mgumu kiasi gani. Na wana jina lao la utani watu wanaita laughing hyena, kwamba ni fisi mwenye uwezo wa kucheka. Kwa ana uwezo wa kucheka, na hiyo inasikika Mara kwa mara, hasa pindi anapokuwa kwenye chakula au anapokuwa kwenye mawindo, huwa wanaweza wakacheka kwa namna fulani kama kejeli hivi. Yeah.
Kwa hiyo hawa huwa kawaida wakiwa porini wanakula nini na hapa wanakula nini hapa kwenye zoo?
Kikubwa fisi anafahamika, watu wanasema anakula mizoga, lakini anapokuwa zoo tunafanya kila namna ili kuweza kuwatafutia chakula kizuri. Kwa hiyo anakula nyama
Kuhakikisha kwamba wanacheka kila wakati.
kabisa. Yeah, kwa hiyo anakula nyama, tunakwenda machinjio, tutanunua nyama kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaweka ndani ya freezer, alafu tunaweza tukawapa kila baada ya siku mbili wakawa wanapata chakula. Na ndio maana ukiwaona utaona wana afya. Huwezi kumkuta fisi sehemu nyingine mwenye afya kiasi hichi.
Wanazaliana au walioko ni hawa hawa?
Walioko ni hawa hawa, na kikubwa ni kwamba ukiona kule wako wawili lakini hapa yuko mmoja. Kwa hiyo tunafikiri kwa maana ya hifadhi hawa wanatutosha, kwa sababu pia fisi yeye ni mlafi.
Sasa.
Yes, kwa hiyo anaweza kala chakula kingi. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kuweza kupunguza zile gharama, tusitumie gharama sana. Kwa hiyo tulionao ni hawa watatu na ndio hawa hawa, bado hatujapata waliozaliana.
Na kwa siku moja anaweza akala kilo ngapi za nyama labda? Kama huyu mkubwa hapa.
Kwa siku moja mmoja anaweza akala almost hata kilo 20. Kilo 20, lakini pia zaidi ya hiyo. Na ndio maana fisi wanasema ni mrafi, na yeye ulaji wake hauna limit. Na anaweza akala sana. Na kinapobaki chakula anaweza pia anaweka kama akiba, anahifadhi sehemu. Yeah.
Sawa sawa. Lakini umesema fisi wako aina nyingi, labda tu kwa faida, mbali na hawa fisi madoa, kuna fisi wa design gani nyingine labda mbili tatu?
Kuna fisi wa wanamuita fisi wa miraba, wa mistari, anaitwa striped hyena, lakini kuna fisi mdogo dwarf, lakini pia kuna brown hyena. Kwa hiyo ni kama wako ziko aina nne.
Okay. Kwa faida tu kwa mtazamaji, fisi tumemwona ni mkubwa, labda kwa makadirio anaweza akafika, kama utakuwa unafahamu, labda anaweza akafika kilo ngapi uzito wake yeye mwenyewe binafsi akikua kabisa?
Akikuwa mkubwa kabisa fisi kikawaida anaweza akafika hata kilo 90, 90, 80.
Sasa.
Hapa tupo kwenye sehemu ya abunuwasi, ukitaalamu anaitwa spring hare. Huyu ni mnyama anafanana kwa muonekano kama kangaroo, isipokuwa yeye tofauti ni kwamba hana mfuko kama ambavyo kangaroo wanao, na ni mnyama ambaye anakuwa active wakati wa nyakati za usiku, ndipo anapoweza akaenda akatafuta chakula kala au akafanya shughuli zingine zozote, ni wakati huo wa usiku. Sasa mnyama huyu amekuwa akitengeneza namna fulani ambayo watu huwa wanataniana mara nyingi. Unakuta mtu anasema unaota ndoto za abunuwasi. Hii ni kutokana kwamba yeye muda mwingi hasa muda wa mchana anakuwa amelala usingizi. Anapendelea kula underground plants kwa sababu ya mfumo wake wa miguu tuseme, ana kucha ambazo zinamwezesha kufukua. Anaweza akafukua vyakula vya jamii ya mizizi mizizi na akala. Lakini anapokuwa zoo tunamhudumia kwa kumpa carrot, lakini pia anapewa mahindi kama ambavyo tunaona.
Na huyu mfumo wake wa kuzaa uko vipi? Kwa sababu ni jamii ya kangaroo. Kangaroo yeye uzaaji wake kidogo uko tofauti. Na huyu anafanana vile na kangaroo au yeye yuko vipi?
Hapana, huyu mfumo wake ni kama mamali ya wanyama wengine wa kawaida. Yeye ana uwezo wa kubeba na mimba
Okay.
kwa muda wa miezi almost kama miezi miwili hivi, miwili na nusu mpaka mitatu. Kwa akishabeba mimba anaweza kuzaa mtoto mmoja. Kwa hiyo akishazaa ndipo anaweza kumtunza na kumlea. Lakini kwa hapa zoo ni bado tunao kama ambavyo walikuja. Yeah, kwa hiyo bado hatujapata bahati ya kupata watoto.
Bana, tuko kwenye banda la nyoka hapa sasa.
Kama unavyoona hapa, mimi nagusa tusishiki jamani. Bana, nafikiri kuna mawili matatu ya kupata kuhusiana na huyu mdudu hapa. Anatoatoa ulimi nje. Bana, huyu nyoka gani mzee wangu?
Huyu anaitwa Rufous snake, japo utaona wengine wanamuita sand snake. Lakini Rufous snake na sand snake ni vitu viwili tofauti. Ila kikubwa kuhusiana na Rufous snake, yeye inafahamika kwamba ni nyoka mtaratibu ambaye unaweza ukamshika kama hivi, ukapiga naye picha, asifanye kitu chochote. Ni kwamba yeye hana uwezo au tunasema hana sumu. Ni nyoka asiye na sumu, licha ya kwamba ana uwezo wa kuwinda na akakamata viumbe wadogo wadogo kama vile panya. Na hapa kikubwa ni kwamba tunampatia panya, anakula panya. Yeah.
Ana meza au
Of course anameza, anamkamata alafu anameza. Yeah.
sasa wanyoka yani katika nature yake ni kwamba hana sumu au hapa ndo amefanywa katika mazingira ambayo asiwe na sumu.
Hiyo ni nature, sio kila nyoka mwenye sumu. Kuna nyoka wengine hawana sumu, lakini kuna nyoka wengine wana sumu.
Hapa tunapomwona ndo kakua akafika mwisho kabisa wa ukubwa, au anaweza akakua kuongezeka kupita hapa.
Hapana, huyu bado anaendelea kukua. Hapa tunapomwona ni bado ni nyoka mdogo. Kwa hiyo anaweza akakua kiasi cha zaidi ya hapa.
Okay. Na yule tunamuona pembeni pale ni jamii hii au ile aina nyingine?
Yule naye ni huyu huyu, na naye ni nyoka asiye na sumu ambaye naye unaweza ukamshika. Huyu hajazoea sana. Kwa hiyo huyu pia ni jamii ya yule yule, hana sumu.
Naona huyu ni mdogo kidogo.
Ya, huyu ni mdogo. Unamuona kama alivyo hapa, lakini naye anaelekea kukua kufikia kama huyu hapa.
Okay.
Yeah.
Bana, hapa sasa tumefika katika banda la chatu, nyoka wakubwa wale.